Mama yangu, habari ya kwako? Afadhali Okago, nimekutana na wewe. Nilikuwa na mambo mawili matatu nataka nizungumze na wewe. Unajua nilikuwa naogopa hata kuja huko nyumbani kwako, jinsi ambavyo binti yako amekuwa akinitisia maisha, na wakati mwingine nimekuwa hata ni muoga kwa sababu naweza nikafika pale akanimwagiamu hata maji ya moto.
Salama kabisa Okago. Hawezi kufanya hivyo. Kwa nini afanye hivyo? Unajua Okago, umekuwa mtu mwema sana katika familia yangu. Wewe kugombana na mtoto wangu haimaanishi eti ndo ushindwe kupita na kunisalimia. Mimi bado nitakuwa mama yako ama dada yako. Unajua Cindy anafanya kama watoto wadogo, lakini hajajua mwanaume wa kweli ni yupi. Amegubikwa na taswira ambazo ye mwenyewe hazijui hizo taswira kama zinaweza zikakamilika. Amebeba picha kichwani mwake, picha ya maisha ambayo hana. Unajua hilo ndo tatizo. Okago kijana wangu, hebu niambie, ulikuwa unakuja nyumbani kuweza kuniambia kitu gani? Kwa sababu unajua mimi najua wewe na Cindy tayari mmeshamalizana na kila mtu ameamua kuendelea na maisha yake. Sasa sijui kuna kitu gani kingine ambacho kilibaki hapo nachotakiwa kujua.
Mama, unajua kabisa mimi sijawahi kataa kuweza kulea mtoto wangu. Najua kabisa binti yako alibeba mimba yangu mimi, na ndiyo maana wakati ambapo alitaka kumgaia yule mwanaume tajiri mimba yangu, niliweza kutoka kwa miguu yangu kutoka nyumbani kwangu kwenda kwa huyo mwanaume ili niweze kumwelezea kama mwanaume mwenzake. Mama, lakini baada ya binti yako kuniambia kwamba mimi anakwenda kutoa ujauzito wangu, nitapataje uhakika kwamba hakutoa? Kwa sababu alikuja juzi nyumbani kwangu na kunipigia kelele kwamba silei mimba, na ningewezaje kujua kwamba hakutoa ile ujauzito? Unaona mama, binti yako akiwa ananitafuta maneno hapa na pale. Unajua mama, mimi nimejaribu kuweza kuwa mtu mzima, nikaweza tu nisonge mbele hivyo, lakini kila wakati nashangaa binti yako anakazana kunivuta sheti yangu kwenda nyuma. Kila nikijitahidi ananivuta.
Okago, najua kwamba binti yangu ana matatizo, ni kweli, lakini bado ni mjamzito, hakufanikiwa kuweza kuitoa, na nilichokuwa naomba ni mimi niweze kupata mjukuu. Kwa hiyo bado Cindy ni mjamzito. Ndani ya moyo wako ikikupendeza, kwa sababu najua ameshakukosea sana, kama bado unataka kumhudumia ujauzito wako ni sawa, mimi sitokuwa na pingamizi lolote, lakini siwezi kukudanganya kijana wangu nikasema kwamba ukikaa na Cindy utakuwa na furaha. Ni uongo. Namjua mwanangu ni mtu ambaye kwa kweli kukaa naye kunahitaji uwe na moyo wa ziada na uvumilivu pia. Kwa hiyo Okago, mimi nakuelewa vizuri kabisa, na wala hata usijali. Naelewa changamoto zote binti yangu anazokupitisha.
Mama, basi mimi nitaomba kitu kimoja, kwamba nikiwa napata kapesa kakuweza kumlea huyo mtoto niweze kukukabidhi wewe, na yeye pia nitamwambia, kwa sababu mimi kwa sasa nina mpenzi mwingine na sitaki kabisa kuweza kuingia katika mahusiano na yeye, kwa sababu tayari tulishamaliza. Mama yangu, samahani sana kwa kuweza kukuingiza katika matatizo yetu, lakini haya yote binti yako ndiyo aliyeyataka, tukafika hapa tulipofika. Lakini najua ipo siku atakuja kutambua umuhimu wangu, kwa sababu mimi Okago, yaani nilimpenda kwa moyo wangu wote, na nilikuwa tayari kuweza kupambana kama mwanaume, japo napata kwa tabu, lakini kuweza kumtunza. Bora nikose mimi, lakini nilikuwa niko tayari aweze kupata yeye. Lakini labda sio riziki, Mungu hakuniandikia yeye. Ndiyo.
Wifi yangu, ni nini kinaendelea? Mbona nimeenda ofisini nimeambiwa siku hizi hauendagi ofisini? Una shida gani? Chantel, mimi na wewe tena hauendi ofisini na sina taarifa kama rafiki. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kakangu ameanza kukuchanganya ama? Manake rafiki yangu hujawahi kuwa mtulivu kama kwa kiasi hiki. Kama kuna chochote ambacho unahitaji nikusaidia ama kuna chochote ambacho ungependa tuzungumze, niambie.
Lakini mimi pia nimekuja na jambo langu. Nataka tukae tuweze kuzungumza. Unajua tujakaa kwa muda mrefu na tukazungumza, shoga yangu. Kiukweli ni maajabu. Huwa tulikuwa tupitishi muda mrefu bila kukaa na kuzungumza. Kweli ukishaingia kwenye ndoa mambo yanabadilika. Mambo yanakuwa mengi kupita maelezo. Nikajua wewe ndo ambaye hutaki kuzungumza na mimi rafiki yangu. Kazi zimekuwa nyingi rafiki yangu. Hata mimi pia nimekumisi. Kiukweli hatujapata nafasi ya kukaa na kuzungumza. Mambo ni mengi kwa kweli. Hebu niambie, nisamehe kwa kuto kutafuta, lakini pia nimekusamehe na wewe kwa kuto kuja kunitembelea. Lakini bado nina uchungu. Sikusamehe hivi hivi mpaka uninunulie chochote kile. Ni ile nahitaji pizza. Ili niweze kula ya sijui beef, sijui chicken, nahitaji lakini iwe tamu. Kwa hiyo hiyo ni cost yako. Na juice nzuri kabisa ya mango. Nishushie pizza yangu. Nadhani hiyo itakuwa ni ombi rahisi kwako, si ndio rafiki yangu? We bosi bwana, mimi nimekaa nyumbani muda mrefu. Chantel, wewe ni mjamzito tena? Usiniambie kwamba wewe ni mjamzito. Jinsi ambavyo nitakavyofurahi. Manake sura yako ilivyo na mabadiliko. Haiwezi kuwa salama. Hapa lazima tuna mtoto wetu. Hata macho yenyewe yanaonekana sio salama hapa. Niambie mpenzi wangu, ni mjamzito tena? Ha? Hebu nipe hiyo siri ambayo umekuwa ukiificha ukikaa huko ndani kwako. Hata mimi jamani unanificha. Chantel, unataka nini eti? Umesahau kipindi kile ulivyokuwa mjamzito, ulivyokuwa unanisumbua na hizo pizza mara ice cream. Aha. Sasa nimegundua siri yako kabla hujaniambia wewe mwenyewe. Chantel ni mjamzito. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kubadilika hapo. My friend, give me signal ili niweze kuelewa. Kweli rafiki yangu unanijua vizuri. Ndiyo, mimi ni mjamzito tena. Yay! Asante Mungu. Hongera rafiki yangu. Hongera sana. Na mimi pia ni mjamzito. Ha! Jamani, wewe ni mjamzito? Jamani. Oh, rafiki yangu. Napata kashangazi kengine. Oh, napata kashangazi kengine. Ndiyo, mashangazi wanaendelea kuongezeka rafiki yangu. Hongera kwetu sote. Rafiki yangu, nilikuwa sijui kama kakako anahitaji mtoto mwingine, hatukuwahi kuzungumza. Lakini namna alivyokuwa na furaha Dorian, sijapata kuona. Rafiki yangu, nimekutafuta niweze kuzungumza na wewe. Na nimefurahi pia kuweza kusikia kwamba mnatarajia mtoto mwingine. Pumzika vya kutosha. Kaa kama daktari alivyokuambia. Ukisikia chochote kile, usiache kusema. Rafiki yangu, hebu angalia. Tunaleta watoto wengine kwa uwezo wa Mungu. Chantel, hujui ni kwa kiasi gani ambavyo nimefarijika leo. Bora hata nimeweza kuja na kufika hapa na kuzungumza na wewe. My friend, mimi niko na furaha zaidi. Sara, tumetoka mbali mpenzi wangu. Mpaka tunafika hapa. Safari ilikuwa ni ndefu. Lakini nimefurahi pia kukuona. Nilikumiss. Sasa pizza tutakula wote. I hope huyo mtoto sio msumbufu. Pizza, ice cream anakula. Lakini bado bili ni kwako, sio kwangu. Usijali rafiki yangu, agiza nitalipia. Kwa furaha niliyokuwa nayo leo, agiza. Mamdogo, ungependa kula nini? Baba ameniambia nisipike chochote bila kukuuliza, na ndio maana niko hapa. Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kuweza kukuambia nisamehe kwa yale yote niliyokuwa nayafanya. Ni
Sikujua kama baba yangu angeweza kukuoa, lakini mpaka baba yangu amekuoa, maana yake ni kwamba amekubali kukuweka ndani na wewe uwe mke wake. Sina kitu kingine cha kuweza kufanya. Mamdogo, sasa hivi nataka tuishi kwa amani, kwa sababu mimi sitaki kukosana tena na baba yangu. Sitaki baba yangu aweze kunifukuza. Najua kwamba inaweza ikawa ni ngumu kwa upande wako, lakini hebu jaribu kunifikiria na mimi. Nahitaji baba yangu anipatie mtaji wowote niweze kufanya biashara, niweze kusimamisha maisha yangu, na mimi niweze kuwa mtu katika watu. Tafadhali. Kwa hiyo amani unayoitafuta ni ili uweze kupewa mtaji. Ina maana una pretend na sio kwamba imetoka moyoni kwamba kweli umeamua kuishi ndani ya hii nyumba kwa amani na kusikiliza kile ambacho unachoambiwa na wazazi wako. Kumbe kuna kitu ambacho unakihitaji. Paula, kumbuka katika watu ambao watachangia katika hivyo unavyovihitaji, na mimi pia nipo. Nahitaji heshima ya kweli. Nahitaji uweze japo kidogo kuweza kunithamini kama mke wa baba yako na sio kunichukulia kama unavyonichukulia, kwa sababu wewe ndio utakayeweka mpaka baina yangu mimi na wewe, na usinilaumu kwa hilo, kwa sababu kila wakati umekuwa ukinitendea mambo mabaya, nimekuwa nikikutizama tu. Sio kwamba nilikuwa sina nguvu ya kuweza kupambana, nilikuwa nakuacha nikuangalia mwisho wako uko wapi. Umesikia we mtoto? Nalielewa hilo, naelewa makosa yangu, naelewa ni wapi ambapo nilienda kinyume. Mamdogo, siwezi kukuahidi sana, lakini nitajitahidi niweze kukupatia hiyo heshima unayoihitaji. Kiukweli, najua kwamba wakati mwingine naweza nikawa sio muungwana na nimekutamkia maneno mengi sana yani, lakini kwa sasa najitahidi kuweza kubadilika na kuwa Paula yule ambaye atakayempenda, kumheshimu na kumjali baba yake. Nafanya haya yote ni kwa sababu ya baba yangu. Sihitaji akasirike, nahitaji awe na furaha. Nilimpata baba yangu katika umri ambao sikutarajia kama baba yangu bado yupo. Kwa hiyo tafadhali, naomba nipate nafasi na baba. Unaniona mimi kama nimekuzuia kuzungumza na baba yako? Daudi ni baba yako na hakuna kitakachobadilika hicho. Sijakwambia kwamba eti hauwezi kupata nafasi na baba yako. Hakuna mahali nilipotamka hivyo. Ninachosema ni kwamba unatakiwa ujitambue na kujielewa. Wewe ni mtu mzima. Mambo unayofanya ni ya mtoto mdogo. Wakati mwingine unanitengenezea hadi maadui ambao mimi sikuhitaji kutengeneza. Unaenda unawaleta kina mjomba hapa, sijui ba mdogo. Unawaleta kina wifi hapa. Unakuja unawaeleza maneno tu ya ajabu, mambo ambayo mimi siwezi kufanya. Kama tungelikaa, nimekukosea ukaniambia Claudia ama mama mdogo umenikosea 1 2 3, tungeweza kukaa na kuyazungumza na kusahihisha pale pale. Unapoenda na kuambia huko, unafikiri kwamba watanichapa fimbo? Unafikiri watanibadilisha? Sikiliza nikwambia wewe mtoto, ishi na watu vizuri ili ule vizuri. Nimekuelewa mamdogo, wala usijali. Hakuna kitu kingine chochote kitakachotokea. Nimejitambua na nimetambua makosa yangu.
Flora, umeongea na ndugu yako. Unajua hii mienendo yake mimi sielewi. Yaani anatoka hapa baada ya kutupeleka rakaraka mkoko. Leo hii ndugu yako amesahau kwamba alikuwa na kidogo ajiue hapa. Anatoka hata na watu wasiojulikana. Kuna gari moja imekuja kumchukua hapa. Nilikuwa namuita Rosie, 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 hata kugeuka nyuma kuweza kuniangalia mama yake. Hivyo umeweza kuongea naye? Umeweza kumwangalia hata mdogo wako ni nani ambaye ana? Unajua huyu mtoto ananishangaza. Yaani siku zile zote alizokuwa na pressure, leo ni kama vile amesahau yale yote yaliyotokea. Kiukweli mimi huyu Rosie ananipa changamoto sana. Nashangaa ni binadamu gani anaweza kusahau namna hii? Na huyo mtu aliyekuja kumchukua ni nani? Wana mipango gani yeye na yeye?
Mama, mimi nadhani Rosie ni mtu mzima.
Anaweza kujiamulia maamuzi yoyote yale anayoyataka. Labda ungemuuliza, kwa sababu wewe ni mama yake, mnaweza mkakaa mkazungumza kama mtoto na mama. Sasa ukiniambia mimi na mimi sikuwepo hapo, nitajuaje mama yangu? Unajua kabisa Rosie akishaamua mambo yake ameamua. Kiukweli hata mimi nilijua atabadilika kutokana na yale aliyopitia. Lakini kama sasa hataki kubadilika mama, mimi siwezi kumlazimisha. Nimeshamwambia kwamba tuende pale kwa mjomba, mimi niongee na dada Sara aweze kumpatia kazi pale kwa sababu hawezi kumwacha. Hataki. Sasa mimi namsaidiaje? Kaa naye chini, zungumza naye mtoto wako. Mwambie kwamba hii dunia sio kama anavyoenda nayo. Dunia ina changamoto nyingi. Sasa yeye aipelekeshe tu. Afikiri anapelekesha dunia, kumbe anajipelekesha yeye. Mimi sina
Hapo kwa huyo ndugu yako namna alivyonifukuza. Nilikuja pale niweze kukaa pale vizuri, tuweze kuzungumza. Najua hata mimi mwenyewe nilimsaidia sana Joseph kuweza kufanya kazi zake vizuri. Ina maana na chochote anaweza akanipatia mimi pia nikaweza kupata mtaji na kuweza kufanya kitu chochote. Lakini namna huyo dada yako alivyonijibu, yaani amenitumbukia nyongo, sijapata kuona. Sijui hata ni mtu wa namna gani. Flora, mimi nadhani kama una uwezo wa kuiba pale, hata ungeweza kuiba, kwa sababu mjomba wako amenitumia na kuweza kuniacha huko. Halafu hata ile nyumba yenyewe akauza, hata ni makosa gani ambayo yanazidi, akaweza kuniuzia nyumba yangu. Unajua kuna wakati mwingine nakaa nafikiria, nasema huyu Joseph ni mbinafsi sana, ni kaka yangu, lakini ni mbinafsi kupita maelezo, na siwezi hata kuelezea hilo. Ameniuzi.
Mama, hata mimi ningekuwa ni mjomba ningeyafanya hayo. Mama, unajua mpaka leo hii mjomba anaumwa kwa sababu yako, anatumia dawa kwa sababu ya ujinga ambao mliofanya. Mama, unapaswa kumwomba radhi mjomba kwa yale yote yaliyotokea, kwa sababu kiukweli mama, umemkosea mjomba na sio mjomba amekukosea wewe. Wewe ndo umemtendea mambo ambayo yasiyoelezeka mjomba. Mjomba ni mkarimu sana. Unajua hata ingekuwa mtu mwingine, hata watoto wako wenyewe asingeweza kuwaacha wakafanya kazi katika kampuni yake, kwa sababu angeogopa wanakaa na wewe, wanaweza wakamfanyia kitu chochote kibaya. Mama, una kila sababu ya kutoka hapa na kwenda kumwomba mjomba msamaha. Nakwambia tena, na usipobadilika mama, angalia sasa yanavyokurudia kupitia kwa nani? Kwa huyu Rosie.
Yaani badala ya kunitetea mimi mama yako, unakaa hapo kutetea watu wengine kwa sababu wamekupa ako kakabarua ambako wana kulipa ujira mdogo.